Naam, karibu katika chaneli yetu, usisahau kulike, comment na kusubscribe.
Purchase your tracks today.
Kipindi hewani ni Tega Sikio Tukujuze. Uko na mtangazaji wako mahiri Mr. Epimac. Kwa siku ya leo tuna wadhamini wetu mafuta aina ya Scala, Scala for Men. Yanapatikana Tanzania nzima kwenye maduka ya jumla na rejareja. Yanazalishwa Tanga. Kwa siku ya leo kipindi cha Tega Sikio Tukujuze tuko na ndege aina ya kukoo.
Purchase your tracks today.
Kukoo birds ni ndege mjanja kuliko ndege wote duniani. Ndege aina ya kukoo anataga mayai yake kwenye viota vya ndege wengine kwa lengo la vikinda vyao au ndege wadogo watakapototolewa waweze kulelewa na ndege wengine.
Purchase your tracks today.
Kingine usichokijua ndani ya huyu ndege ya kukoo, ana uwezo wa kufanya ujanja huu kwa takribani ndege aina ya ndege 120 duniani. Pia kukoo jike ana uwezo wa kutaga yai moja kwa kila kiota kimoja. Kwa msimu mmoja hutaga mayai takribani 12 kwenye viota tofauti tofauti.
Purchase your tracks today.
Kukoo anapatikana takribani mabara matatu duniani, ikiwemo bara la Asia, Ulaya pamoja na Afrika, ambapo Afrika ndege hao aina ya kukoo wanakuja mwezi wa 9 kwa kukwepa baridi kali inayopatikana kwenye mabara mengine mawili niliyoyataja, pamoja na uhaba wa chakula.
Purchase your tracks today.
Pia kikubwa na zaidi usichokijua kwenye ndege hawa aina ya kukoo, wanaishi Afrika kwa miaka 9 na kwa miezi 9, samahani, kumradhi, kwa miezi 9 wanaishi Afrika na miezi iliyosalia mitatu wanaishi kwenye hayo mabara mengine.
Purchase your tracks today.
Pia ndege hawa hawana umaarufu sana kwa sababu ni ndege hadimu kuonekana. Je, ulikuwa unaijua hilo?
Purchase your tracks today.
Basi tega sikio kwenye channel hii hii, tutakujuza mengi na makubwa usiyojua. Usisahau kusubscribe hapo chini. Kingine na kikubwa zaidi usichokijua kwa siku ya leo, neno aina ya neno INRI, yani inamaanisha INRI, inayopatikana kwenye msalaba. Ukienda kwenye kanisa lolote, ukikuta msalaba wa Yesu pale juu imeandikwa neno INRI, kwa juu hapa imeandikwa neno INRI, yani INRI.
Purchase your tracks today.
Hilo neno asili yake ni Kilatini, ambapo kirefu chake Kilatini wanasema Iesus Nazarenus Rex Iudaeorum, yani ikiwa na maana ya Jesus of Nazareth, King of Jews, yaani kwa Kiswahili Yesu wa Nazareti, mfalme wa Wayahudi.
Purchase your tracks today.
Maneno hayo yaliandikwa kwenye kibao kilichopigiliwa kwenye msalaba aliyosulubiwa Yesu mnamo milenia 2 zilizopita. Je, ulikuwa unalijua hilo?
Purchase your tracks today.
Basi tega sikio kwenye channel hii hii, usisahau kusubscribe, tutapata kukujuza mambo mengi na makubwa usiyojua. Ulikuwa na mtangazaji wako mahiri Mr. Epimac na wadhamini wetu Scala for Men. Tunakushukuru kwa kutazama, usisahau kusubscribe. Asante sana. Bonyeza tena pale pale nilipokuambia mara kwanza.